Hamjambo watu wangu wa Mombasa. Leo nimechukua fursa hii kuweza kuja mbele yenu na kuweka rekodi bayana. Ninaona kuna baadhi ya viongozi kila mara wakienda mashinani kuzungumza na wananchi wanasema mambo mabaya kunihusu, eti Mohamed Ali alipewa nafasi katika bandari ya Pwani kuajiri watu, akaajiri watu jamaa zake. Mimi leo nataka kuweka rekodi bayana. Nimekuwa nikinyamaza na kuwastiri hawa wabunge, lakini leo naona tu niambiane ukweli. Mimi hakuna nafasi nimepewa katika bandari ya Pwani kuajiri mtu yeyote, kwa sababu mimi naonekana kama rebel anayepinga baadhi ya tabia mbaya zinazofanywa na serikali. Kwa hivyo mimi binafsi mbele yangu na Mwenyezi Mungu sijapewa nafasi hata moja, lakini nataka kuweka rekodi bayana. Hawa wabunge wote wa ukanda wa Pwani, na nikisema ukanda wa Pwani nazungumzia the entire coast region, kuanzia Lamu, Lungalunga mpaka Taita Taveta, hizi Tana River, hizi kaunti zetu zote za hapa Pwani. Hawa wabunge wote, women rep nominated, wale wote ambao wamepata nafasi walipewa nafasi mbili ya kuajiri watu katika bandari ya Mombasa. Every member of parliament, every leader alipewa nafasi mbili ya kuajiri watu katika bandari ya Pwani. Na mimi nimenyamaza, nimekuwa nikinyamaza tu, nasema wacha ninyamaze, lakini wamezidi, wanaenda kuharibu akili za watu kule nje na kuambia mambo ya uongo. Leo nitawaambia list ndo hii. Si mimi ni Jicho Pevu, kazi yangu ni uchunguzi. Ni namba 1 mpaka namba 629. Wa kwanza anaitwa Simiyu Wetangula Emmanuel. Wa mwisho anaitwa Koril Elfas. 629. Wabunge wote wamepewa watu wawili wawili waajiri. Wale wote ambao wamepewa isipokuwa mimi wameandika familia zao. The list are here, the names are here. Ule ameandika mtoto wake ameandika, aliandika bibi yake ameandika, aliandika ndugu zake wajomba. Two positions ambao wamepewa kila mbunge wameandika familia zao. Ndio maana hawazungumzi. Mimi naona human rights, naona watu wanaenda huko barabara wanalia, wanasema mbona hatupewi kazi. Hawazungumzi, tonge liko mdomoni, hawezi zungumza. Lakini kuosha madhambi yao wanaenda kwa watu wanasema Mohamed Ali ameandika watu wake. Please, please. Wewe ni Muislamu, wewe ni Mkristo, ogopa Mungu wakati mwingine ukifanya siasa. Siasa zote si za kuongea mambo ambayo hayana kichwa wala mguu. Be honest to the people. Waenda waambie mimi nimepewa nimeandika bibi yangu. Enda waambie mimi nimepewa nimeandika mjomba wangu. Enda waambie mimi nimepewa nimeandika watoto wangu. Nyinyi mnadanganya watu wa Mombasa hapa. Ati yo nafasi, nafasi, nafasi mmepewa ndo hizi, ndo hizi. Na mkicheza nitatoa majina ya watoto wenyu, nitatoa majina ya wajomba zenyu, familia zenyu nitazitoa mkicheza. So go and tell the people the honest. Wacheni kukaa hapa mkidanganya watu Mohamed Ali, Mohamed Ali. I have the document with me, I have the evidence. Na hata nimezi break down. Rift Valley alone ina asilimia ngapi? Rift Valley alone wameandika watu 144 katika bandari hii ya Pwani. Hakuna mpwani amepewa kazi. Western wameandika 74, hakuna mtu amepewa kazi. Sehemu zingine zote nime break down. Coast Region imepewa, lakini imepewa matajiri, watoto wa waheshimiwa, familia ya waheshimiwa ndio wamepewa hizi kazi. Ndio maana hamzungumzi. Wananchi wanauliza hii bandari kuna nafasi 629, mbona hatupewi? Hamzungumzi kwa sababu you have been bribed with two positions. Nyinyi wote mmepewa nafasi mbili mbili na Mungu anawaona. Alafu mnakuja hapa mashinani, oh Mohamed Ali, oh Mohamed Ali, Mohamed Ali. And that is why we want Mombasa iwe ni Mombasa ya kila mtu, isiwe ni Mombasa ya familia, isiwe ni Mombasa ya nyinyi kujipenda na kusahau hawa maskini wanaumia huku nje. Watoto wamesoma, wanaweza fanya hizo kazi, lakini kwa sababu mmepewa nafasi zenyu, mmehongwa na nafasi mbili mbili kila mmoja, mmepatia familia zenyu, kisha mnapanda majukwaa huko mkisema Mohamed Ali, Mohamed Ali, Mohamed Ali. I deal with facts. You know, normally we are told not to respond to a mosquito bite with a hammer, but I respond to my things with facts, and this is the facts. All the names are here. Here, familia zenyu, hata hamuogopi Mungu, hamuna haya. And then you come here saying Mohamed Ali. The same propaganda you used against me wakati mulitoa billboard zangu, kati gavana aling'oa billboard zangu za kuambia watu wajitokeze wakate kura, hata si siasa, mkazing'oa, alafu mkaanza kuambia watu huku ati Mohamed Ali hakulipa. Who told you I didn't pay? I'm a learned person, I've gone to school. I know how things are done. Mimi si mtu nimetoka hivi hivi mahali ninafanya vitu zangu kienyeji. This is the contract between me and Magnet and I didn't want to talk about it.
Lakini sasa mnanilazimu nizungumze. Hii ni contract yangu na Magnet Ventures wenye billboards. You don't do a contract with the county government. You do with Magnet Ventures. This is my signature. This is the signatures of the people who are involved. And this is the measurements and payments. And this is the payment that I've done under my company, Jicho Pevu Limited. This is the payment I've done. That is 585,000, 585,916. Nimelipa. Gavana ameenda amesema toa, hataki kuona hiyo sura. Sawa, usitaki kuona sura yangu, lakini sura yangu itaonekana na iko kwa mioyo ya watu wa Mombasa. People are tired of what you guys are doing to them. Mumedhulumu, mnawafanyia udhalimu watu wa Mombasa. Everything you get is for your family. Then mnaenda hapo kwa podium mnapiga kelele. We want to reset Mombasa. We want to solve the Mombasa issues. Hizi vitu zote mnafanyia watu. Sasa mnaenda huko tu mkisema Mohamed Ali ni mkabila. Mohamed Ali ni mkabila kivipi? Mohamed Ali kuongea ukweli ndio amekuwa mkabila. Mohamed Ali anasema hii meza ni kubwa, kila kabila ikae juu. Mwarabu akae hapa, Mswahili akae hapa, Mijikenda akae hapa, Mkikuyu akae hapa, Mkamba akae hapa, Mjaluo akae hapa, Mluya akae hapa, Masai hapa, Msomali hapa, Mborana hapa, Mkisii hapa, kabila zote. And then we put our house in order and build Mombasa together. Mombasa cannot be built by some few cartels, conmen who want to impose leaders on each one of us every now and then. Ati sasa huyu ndio atakuwa governor wa hii mwaka, huyu ndio atakuwa hivi. You want, instead of developing Mombasa, instead of doing good things for the people of Mombasa, this is the second city, for God's sake. The only thing you guys can do ni kupatiana tu pakiti ya unga. Why can't you build institutions? Why can't you build hospitals? Why can't you build roads? Why can't you call for investors to come and invest in Mombasa County and Coast region at large? You are just doing some things. Danganya toto jinga, mia, kesho unga, kesho mafuta. Why do you do this to people? Mbona mnafanya slavery kwa wananchi? Mnawafanya wakimbizi wa ndani kwa ndani hapa. I am here to talk about the development of Mombasa. I am here to talk about the positivity, what we can do for this county of ours. Being the second city. Juzi unasikia governor anasema ati amecollect 721, 729 shilling. Yaani amechukua 200,000 lakini nikipigwa kwa siku anaokota ngapi? Ni 729. Why? Why? Why do you steal for God's sake? Mbona mnaibia watu? Kulikuwa na shekhe mmoja asema katika kaunti za Kiislamu ndio ukora unafanyika zaidi. Hakuna maendeleo, ni dhulma kila siku. And now I agree with him. Zile sesi ziko kwa barabara, utasikia ile sesi iko pale ni ya kiongozi fulani. Ile pesa yote wanachukua kwa barabara inaenda kwa huyo kiongozi. Sesi ya Mariakani utasikia ni ya kiongozi fulani inaingia. Hakuna kitu hamkuli nyinyi na hamtosheki. Wamama wanakufa kwa nyumba akijifungua, hakuna dawa hospitali. Hospitali ya Coast General ukienda hakuna vifaa, unaambiwa ukitaka MRI ama kitu fulani nenda hospitali fulani. Hiyo hospitali unaenda ni ya huyo huyo mtu ambaye anakutuma huko. Badala ya kuboresha hospitali ya wananchi, kuwekeza dawa, mashini, uchafu kila mahali. The only thing you guys can do ni wanaume saa zote tu muna dance dance. Please focus. Please stop the propaganda. Wacheni hii mambo ya kujionyesha onyesha. Fanyieni kazi wananchi. And I am going to lead a team that will bring revolution to this county. Tutaikomboa hii. Tutashikana na watu ambao wameumia na tutaikomboa. We don't care about your money. Mkuwe na pesa ya kutosha, mfanye kile kitu ya kutosha. We don't care about it. But there is no power like people's power. We are tired of your propaganda. Kesho muende muambie wananchi muliandika familia zenyu kwa hii list. Muende muombe msamaha, muambie poleni sana, hatukuwaandika, tuliandika bibi zetu na watoto wetu na wajomba zetu na magirlfriend zetu. Muende muambie kesho tafadhali, muache kuwadanganya. Bandari imeandika watu 629 hapa, mumeweka familia yenu, kila mtu watu wawili wawili, then mnaenda huko juu mnasema Mohamed Ali, Mohamed Ali. I will face you head on. Muungane nyinyi wote, nyinyi wote mshikane, mfike 10 matajiri, mshikane vizuri. I will face you head on on behalf of the great people of Mombasa County. Mimi I believe in God above me and Mohamed Ali down here. Kwa hivyo hamtatutisha. All I want for Mombasa, we want to have a conducive environment for each and every one of us. We want to see development just like we see in other parts of this country. We want to see the revenue that is collected benefits the people of this county, services.
Respect, decorum in everything that is going to happen with this county. We want to see good roads, security. We want to see good markets for our mothers wafanye biashara. We want creations of jobs, and that is by inviting investors to be able to invest in this. Si kukaa kila siku mnafanya sijui nini. Oh, no, no. Hivyo mnanipangia, munipangie tu, mshikane matajiri wote, mkae meza moja, mkunywe chai, mpange propaganda, mchange pesa, mupange wakora, lakini mkumbuke niko na Mungu na watu wa Mombasa. Kwa hivyo tafadhali, kuanzia kesho mwambie ukweli, waambieni mumewakosea, mumeandika familia zenyu. Mimi sijapewa nafasi hata moja katika bandari hiyo ya Pwani, eti kwa sababu I'm a rebel, mimi si nimeanza kupingana na serikali. I'll always fight for the people. Dhulma ikitokea, mimi nitasimama upande kando, upande wa haki, sitasimama upande wa dhulma. So please, let us build Mombasa. I know you are ganging up, mnaungana kila siku mnakunywa chai. The topic has been Mohamed Ali, vile mtanimaliza, lakini mwakumbuke ni kadari ya Mwenyezi Mungu, atakalo Mola, ile Mungu anataka ndio itakuwa, si ile nyinyi mnataka. So you plan, put the money together, bribe people, and then mdhalilishe watu, muwapangishe line, muwapatie pakiti ya unga, wapatieni maziwa na soda na mkate. Badali muende muwajengee hospitali, muwape dawa, wapate afya bora. Badali muende mujenge shule, badali muende mujenge vitu za maana, mnaenda kuwapangisha laini na kuwadhalilisha kina mama zetu na baba zetu. Mimi nitazunguka hii Mombasa. I'll preach. I will tell the people to stand up, to be counted, to fight and defend Mombasa County. And we will wake up, all of us, the children of lesser God. Sisi ambao mnatudharau, hatuna pesa, hatuna lolote, tutasimama na wengine. We will look for good MCAs, we will look for good MPs, we will look for good women reps, we will look for good senators, and we will fight this battle. We will fight this battle mpaka tukomboe hii Mombasa. To all our Mombasa people, msikufe moyo, msikufe moyo, tutatoa ushindi, tutakomboa Mombasa. We will do that together. We will do that together.